Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika chaneli yako pendwa hii hapa ya PinkLion, Pink Simba, Simba wa Pinki. Na ili uwe wa kwanza kupata update zetu, basi hakikisha tu kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu. E bwana mtazamaji wangu, nikuambie tu kwamba moja kati ya vitu ambavyo vipo na vimekuwa vikizungumziwa sana ni vile ule ujio wa TANASHA DONNA Oketch, the way ambavyo ameweza kufika, the way mapokezi yake mpaka sasa hivi sehemu ambayo ameweza kufikia, kusema za ukweli ni moja kati ya kitu ambacho kila mmoja ameweza kuleta kupata shauku kubwa sana na kutaka kujua vitu gani ambavyo vimekuwa vikiendelea kati ya Diamond Platnumz na TANASHA DONNA Oketch. Lakini pia wambea wamekuwa wakifuatilia kwa karibu sana ile mienendo yote ya TANASHA DONNA Oketch na Diamond Platnumz, ambapo Kerry Mastoli ni mmoja kati ya watu ambao ni wambea sana na kila mmoja hilo analijua, ambapo Kerry aliweza kusema, nasikia mdada kafika, ni mtu na ametumiwa gari tu uwanjani ya Diamond, yeye hayupo. Ni siku ile ambayo TANASHA DONNA Oketch aliweza kuja na aliweza kuingia, ambapo Tanasha aliweza kutumiwa gari na Diamond Platnumz, lakini ye mwenyewe akiwa hayupo kwa upande wa Diamond Platnumz. Lakini pia akaendelea kusema yupo Madale muda huu na mzazi mwenzie nyumba moja. Yaani kwamba aliweza kutumiwa tu gari, lakini kwa sasa hivi yupo Madale. Yaani kama vile Diamond Platnumz hajataka kwenda kumpokea TANASHA DONNA Oketch, lakini kitu ambacho wamekuwa kikifanya tu ni kwamba Norway, acha TANASHA DONNA Oketch akapokelewa, halafu sisi tutaonana nyumbani. Na kitu hicho hapo ndio hicho ambacho Kerry Mastoli ameweza kuaminisha, kwa sababu ni kama vile bwana, watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba maybe kitu kile pale kiliweza kutokea, kwa sababu watu wengi wasingeweza kuamini kama TANASHA DONNA Oketch alikuwa akienda kwa Diamond Platnumz. Lakini kitu ambacho watu waliweza kuzingatia ni ile gari ambayo iliweza kumpokea, na hapo ndipo akaamini kabisa ujio wa TANASHA DONNA Oketch umekuwa ukimhusisha Diamond Platnumz, na hapo ndipo ambapo watu wakaamini tu kwamba e bwana, TANASHA DONNA Oketch amekuja kwa ajili ya Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo bwana kimekuwa ni kitu kikubwa sana na kimekuwa ni kitu ambacho kimeweza kuvunja rekodi yake, kwa sababu TANASHA DONNA Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakipendwa sana. So bwana wa Mbeya waliweza kugundua hata siku ile tu ambayo TANASHA DONNA Oketch aliweza kufika, na watu wakajua kabisa gari ile pale ni ya Simba na gari ile pale ni ya Diamond Platnumz. So watu wakaelewa tu kwamba bwana, kila kitu kinaenda kutokea huko na mapenzi mapya yanaenda ku happen. Na bwana, kitu hicho hapo kusema za ukweli kimeweza kutokea kwa sababu the way ambavyo TANASHA DONNA Oketch amekuwa akiact, lakini pia the way ambavyo TANASHA DONNA Oketch amekuwa akiongea maneno yake, kila mmoja asingeweza kuamini kama TANASHA DONNA Oketch angeweza kuja tena katika kipande hiki hapa cha Tanzania, bali kila mmoja alikuwa akiamini kabisa kwamba TANASHA DONNA Oketch asingeweza kuja tena, na tungeweza kumsikia tu kwenye picha, tungeweza kumuona tu katika media, lakini live ingekuwa ngumu sana. Lakini bwana, Mungu si asimani, kila kitu kikaendelea kutokea na TANASHA DONNA Oketch akaweza kuja katika maisha ya Diamond Platnumz tena. So bwana, ni kama vile kweli TANASHA DONNA Oketch ameweza kuja katika maisha ya Diamond Platnumz, lakini tunamuona kama vile Naseeb Junior amekuwa akiongelewa sana, na kutokana na vile ambavyo yupo akifanana sana na baba yake Diamond Platnumz, inaweza ikawa ndio sababu kubwa sana ya Naseeb Junior kuweza kuongelewa sana, kwa sababu mtu yoyote lazima angeongelea ile sehemu ambayo ingetakiwa kuongelewa, na hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa upande wa Naseeb Junior. Naseeb Junior amekuwa akiongelewa sana the way ambavyo ameweza kufanana na baba yake, the way ambavyo kila kitu Ni kama vile wako kopi, na kitu hicho hapo watu wengi wamekuwa wakikipenda sana, na kila mmoja amekuwa akizingatia sana swala hilo hapo, kutokana na vile ambavyo kila mmoja lazima aelewe tu kwamba Diamond hana mtoto ambaye ameweza kufanana naye sana kama vile ambavyo ameweza kufanana na Nasib Junior. So bwana, ni kama vile watu sasa hivi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Tanasha Donna Oketch na Zuchu basi wangeweza kufanya kitu fulani hivi ambacho kingeweza ku make headline, lakini pia kingeweza kufanya vizuri sana, kwa sababu the way ambavyo kama vile upepo wa Zuchu kweli ni mkubwa sana, kwa sababu yeye ni mbongo, lakini pia ni moja kati ya watu ambao wamekuwa karibu sana na Diamond Platnumz. Lakini kwa sasa hivi pia Tanasha Donna Oketch anaonekana atakuja kuwa mmoja kati ya watu ambao wangeweza kuwa na upepo mkubwa sana, lakini pia wangeweza kuwa na kitu kikubwa sana. Na Tanasha Donna Oketch bwana ni mmoja kati ya watu ambao lazima ujue tu kwamba wamekuwa na akili sana na wamekuwa na kila kitu ambacho yeye kama yeye angeweza kufanya kitu ambacho kikawa kikubwa sana. Lakini tatizo la Tanasha ni moja tu, yeye sio mtu wa kiki na hapendagi sana kitu ambacho kinaitwa kiki katika maisha yake, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kimfanya Tanasha Donna Oketch asizungumziwe sana. So unaweza kuona ambavyo Zari the Boss Lady amekuwa hapendi kabisa masihala, na mtu yoyote yule ambaye angeweza kumwataki basi angeweza kujibu na angeweza kujibu kama vile kujisikia, lakini ni kama vile wambea wengi wakihusisha kwamba Zari the Boss Lady ameumia sana kutokana na kile kitu ambacho kimedaiwa Tanasha Donna Oketch kuja katika maisha ya Diamond Platnumz, kwa sababu ni kama vile Zari the Boss Lady aliweza kujihakikishia kwamba yeye ni mmoja kati ya watu ambao wana advantage kubwa sana katika maisha ya Diamond Platnumz, lakini kitu hicho hapo imekuja kudhihirika kwamba si kweli, bali Diamond Platnumz angeamua mwenyewe kufanya kitu ambacho yeye angejisikia. Lakini pia lazima ujue tu kwamba ingekuwa sana ngumu kwa upande wa Diamond Platnumz kuweza kumuabandon Tanasha Donna Oketch kutokana na yule pacha yake ambao ameweza kufanana sana. E bwana, nikushukuru kwanza wewe ambaye umeweza kuangalia video hii hapa mpaka mwisho, na kilichobakia tu hapa sasa hivi basi ni wewe hapo kuweza kuniambia maoni yako ni nini. So unachotakiwa ukifanya ni kuweza kudrop comment yako hapo chini ya video na kuweza kuandika chochote kile ambacho unahisi kabisa kipo sawa. Lakini baada ya hapo pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili tu uweze kupata alert pindi tu pale tutakapoweka video yetu mpya.